Babe.
Surprise!
Hey, babe, itabidi uende. Itabidi uende. Ah ah. Itabidi tu uende kwanza. Wewe funga hii kitu, hii kitu ni yangu pekee wewe.
Hii tunaenjoy pamoja.
Ati itabidi uende.
Tunaenjoy pamoja.
Itabidi tu. We, toka kwangu.
Babe, mtoto anataka nyash.
Yes. Ai baby, saizi ni gani? Ni sawa basi, siaone hii yangu.
Hapana, hataki hiyo yako. Anataka ile ya beshte yako yule anaitwa Anji.
God have mercy upon us.
Hello Angie, unaweza kuja kwangu tafadhali?
Nani aliweka hapa?
Ni sawa, kuja ukae hapa.
Amefurahia sasa.
Sawa.
Nasikia vizuri. Anji, si tutalala nawe huku? Ni mtoto ni anataka. Amesema wewe utalala sitting room.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
Sema unataka nini?
Nilikuwa nimekuja kuchukua vitu zangu.
Chukua vitu zako na uende.
Acha niende niangalie.
Mtu ana cheat cheat hapa. Dogo.
Nini?
Kuna kitu mimi nataka tuongee.
Tunaongea kuhusu nini?
No, there's something I want us to talk.
Tunaongea kuhusu nini?
There's something I want us to talk.
Ulikuwa ushasema mimi ni teacher, tunaongea kuhusu?
Kuna kitu hainibambi.
Nini haikubambi?
Tukae tu chini tuongee.
Nini haikubambi? Niambie tu.
Come, come, come to babe. Come, let's just talk.
Na hujafanya poa. So leo umeamua utakula.
God have mercy upon us.
Nipike pilau.
Ini aje?
Poa poa boss.
Mazee, mazee. Simu yangu imezima.
Ha?
Simu yangu imezima.
Ukiwatch ball.
Sasa sina means ya kufika huko.
Ha?
Sina means ya kufika huko. Unaweza nipeleka huko.
Unaishi wapi?
Si nimeishi Thika.
Sema hivi waone jezi. Unaishi wapi?
Sasa jezi
Unaishi wapi? Sasa hapa. Unaishi wapi?
Sasa jezi na mali mimi naishi naingiana.
Sema unaishi wapi? Waambie unaishi wapi. Anaomba lift watu.
Stamford Bridge.
Sema mahali unaishi.
Stamford Bridge.
Sawa, enda ucheze huko. Sawa, tubebi failures. No, enda tubebi failures. Ah, Onjiri.
Eto.
Bado unakunywa tu soda pole pole.
Sina kwambia inabidi.
I like bana the way you promote me. Tangu nifungue hoteli.
Wacha mimi kuwewe venye una like venye nakupromote.
Eh?
Mimi nakupromote juu naona venye siku hizi unapepea bwana.
Sina kwambia.
Yaani siku hizi uko tu kwa ndege, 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 ndege. Ai, tell me your secret bwana.
Eh?
Tell me your secret bwana.
Which secret?
Si mimi nashinda nikikuona kwa mandege tu bwana. Unaenda Kisumu, yani siku hizi umegeuza Kisumu ni kama usago. Yaani ni dakika moja uko Kisumu lunch time, kidogo na kuona jioni uko Nairobi bwana.
Eh?
Yes. Ati ya?
Sa, as in unasema nani anaenda Kisumu?
Si wewe.
Kufanya nini?
Si mimi nashinda kuona tu kwa mandege bwana.
Mimi, oh, ile yenye nilipost Facebook.
Bwana. Si ndio?
Ah, yaani wewe kitu kidogo. Sasa hiyo mambo kidogo ndio unastuka hivi.
Ati mpaka unaandika ati breakfast Nairobi, lunch Kisumu, supper Nairobi.
Nilipelekwa na Coca-Cola ndugu yangu.
Coca-Cola.
Usiniendee kwa mganga. Si Coca-Cola ndio ilinipeleka Kisumu.
Kwani unajiona na Coca-Cola?
Si ndio, si tunafanya nini promotion ya Coca-Cola hii yenye ukikunywa soda.
Ehe.
Kwa hiyo pekele.
Yes.
Kuna hiyo kodi imeandikwa hapo chini ya pekele.
Eh.
Unatuma hiyo kodi kwa 40111.
Ehe.
Unaweza shinda milioni. Ndio nilikuwa nakimbia Kisumu.
Wacha mchezo.
Tulikuwa na milionea, nilikuwa naenda kuwakilisha pale Kisumu, ndio walikuwa amenipeleka.
Kumaanisha hata mimi nikituma hiyo kodi ya hii nimekunywa hii naweza pata milioni.
Ha?
Naweza pata 1 million.
Nani?
Nikituma ile peke nimekunywa hii ni 40111.
Peke ya nani?
Pekele si umesema nikitumia pekele nikituma napata milioni.
Si tukituma pekele. Bwana unajua wewe shida yako ni hii, kuchukua maneno juu juu.
Yes.
Nimesema kuna promotion ya Coca-Cola.
Yes.
Ukikunywa hizi soda ndogo za 300 ml, Ibit Swipes, Stony, Fanta, Coca-Cola.
Ehe.
Pekele yake hapo chini kuna code unatuma kwa 40111.
Ehe.
Unaweza shinda 1 million, unaweza shinda 10,000, kuna zawadi mbalimbali hata ma MBs za bundles unaweza shinda.
Iko wapi hiyo pekele yangu?
Eh?
Nipatie pekele yangu.
Nini?
Si yai soda.
Imefanya nini?
Si nataka pekele, kwani nimekunywa soda?
Soda si nilikuwekea na mimi nikarudi kwa jikoni boss.
Umeenda na pekele yangu, wacha ujinga.
Ah, ah,
Bwana, wacha mchezo, wacha soda. Mimi sitaki, hebu wewe,
Onjeri, sasa hii ina maana gani?
Nipatie pekele bwana, wacha mchezo na mnafikiri sitaki kuwa milionea.
Angalia tu hapa.
Niangalie wapi? Niangalie wapi? Hapa ndio hii hakuna bwana, nipatie bwana.
Pekele sina.
Nipatie pekele bwana.
Na wewe ndio ulikuwa unakunywa soda hapa.
Ni wewe bwana.
Sasa si ndio hiyo pekele? Yaani pekele umesikia milioni hapa unajifanya mwenda wazimu hivi.
Umesema inatumwa kwa 40 111.
40 111. Umasikini. Umasikini itaua mtu jamani. Umesikia milioni unataka kunirarulia nguo ya kazi.
Ah, pia mimi nipande ndege.
Tuma.
Niandikie watu.
Lakini umekaa sana hapa bwana. 4 hours na soda ndogo yawa.
Ah, bwana.
Hata ball watu wawochengi na soda ndogo.
Wacha, wacha.
Nyinyi ndio mnaenda kwa klabu na soda moja mpaka asubuhi.
Wacha nishinde 1 million. Ndakuongea na kiburi wewe. Wewe unacheza na mimi. In fact, yaani ulete soda nyingine, lete Schweppes.
Eh?
Lete Schweppes.
Amo?
Nilete soda zingine tatu.
Ukunywe.
Yes, nilete Schweppes. Stone mimi hata kitu muhimu ni hii.
Weka kwanza upate pesa bwana.
Sawa,
Unaona soda umeona pesa.
Bwana nilete soda bwana.
Weka 40 111. Sasa wacha niangalie hapa jikoni.
Sawa, leta soda, leta Stone, leta Schweppes. Bora soda yote kuna koda ambayo inatumwa. Lazima nikuwe millionaire, sitaki mchezo bwana. 40 111.
Yes, ladies and gentlemen, this is MC Exodus TV na leo tuko na
Mama Kayai Vitimbi.
Leo tuko na Mama Kayai, tunataka tumuulize tu maswali kuhusu usanii. Mama Kayai, tangu uanze usanii unaweza ambia wale vijana wa TikTok nini?
Mm?
Najaribu kusema ya kwamba Mama Kayai amekuwa kwa usanii na tungependa kuwa apee advice kwa wale vijana wanatoka chini. Unaweza waambia vipi?
Okay, ningeweza kuelezea kwamba wafanye bidii ndio wafike hapa nilipo. Bila ya bidii hakuna kitu.
Ha?
Yeah.
Anasema eti mtafute kazi kwa kampuni ya bidii, muandikwe kazi na mtafute salary. Ni nini unaweza ambia wale ambao wali lose hope na hii kitu?
Hmm?
Nasema ni nini unaweza ambia wale watu wanasikia kuchoka nayo?
Naambia tu aende huko asituletee.
Anasema mkuje kwake, atakuwa anawagawa pesa kila asubuhi, wale ambao hawana chakula atakuwa anawalisha. Mama Kayai, tukimaliza ya mwisho, ni nini wewe unapenda sana? Amesema eti yeye hakuna kitu anapenda, yeye anapenda tu kufanya usanii. Maneno ya mwisho kwa wa Kenya.
Oh.
Mama Kayai, unajua hii kitu inaenda kwa TV.
Ha?
Nasema hii kitu unajua inaenda kwa TV. Mbona unaleta mchezo kwa kazi yangu?
Oh, ati umesema?
Ha?
Rudia tena.
Nasema maneno moja kwa Wakenya.
Nawapenda na nawapenda sana na muendelee kumwangalia Exodus.
Amesema mkuje mkule lunch kwake kesho lunch time atakuwa anagawa chakula.
Wapi?
Ha?
Wapi?
Si kwako.
Kwa huyu labda ndio chakula itagawiwa, lakini si kwangu.
Si unajua hizi maneno ya usanii tunachochea ndio watu at least wa view surely Mama Kayai.
Ha?
Mama Kayai, kwani hutaki kufanya interview surely? Si uliniambia utakuja unisaidie kufanya interview.
Na si ndio nimekuja kwani nafanya?
Sasa haya ya nini? Kwani wewe pia usikii?
Ala. Kumbe naona wewe pia unaniambia hivyo na wewe pia usikiagi.
Ha?
Kwani wewe usikiagi?
Nani?
Na
Mama Kayai, unaitwa. Kuna makastoma pale wanaleta.
Fanya hivi, hapo pamebakia, maliza na huyu.
Yes.
Ni
Maliza na Mogaka.
Kumaliza nini?
Ni interview tulikuwa tunasema.
Interview unalipa?
Tunasema tangu Atulipi.
Unalipa? Wakwenda.
Mogaka.
Halo.
Yes, chief.
Bosi yangu.
Yes.
Uko salama?
Niko sawa.
Hiyo nini? Hiyo K ni KCD.
KCD, yes.
Hiyo wanasema uisongeshe.
Oh.
Kuna mama umeziba hapo.
Kuna mtu anatoka? Sasa
sijui kama ni wewe utatoka utoe.
Hapana, kifungu niko nayo. Fanya aje? Enda 6th floor, door 602. Kuna kijana wangu ako hapo, mwambie atoe.
Okay.
Yes.
Lakini hii ni mambo naweza kutolea.
Unajua kuendesha hiyo gari?
Ya, hii nimeizoea. Hii na hata natoleanga wamama hapa.
Oh.
Wamama wamejaza hii gari. Hii gari wamama wanajulikana nayo sana.
Ah, sawa.
Mi hata niliona umenunua nikashangaa, kwani tena umetafuta gari ya wamama. Lakini hii naijua.
Enda utoe. Enda utoe, enda utoe.
Haya.
Uniletee kifunguo eh.
Sawa sawa bosi yangu.
Haya, sawa sawa.
Haya. Bosi yangu.
Oh, chief, umemtolea?
Bado unafanya orako?
Nafanya bado.
Sasa
Umemtolea?
Unaitwa hapo nje.
Ha?
Wanakuita hapo nje.
Wananiita na nini? Umetoa gari?
Na security wanakuita.
Boss, si wewe ndio security? Nipe kifunguo kama umeshatoa gari.
Supervisor ndo anakuita.
Supervisor ananiitia nini?
Eh, gari yako kuna mtu umegonga hapo.
Mimi nimegonga mtu? Gari si niliwacha nimepark vizuri. Kwani umenini umefanya aje?
Ndio kwa maana anasema wanakuita hapo nje.
Chief, umekuja hapa nikakupatia kifunguo nikakwambia uende utoe gari ukasema unajua kuendesha gari. Kwani ni wewe umegongana?
Gari najua kuendesha, lakini ndio kwa maana nakwambia unaitwa hapo nje.
Ni nini imefanyika? Nimegonga gari gani?
Si ukuje nje uone.
Chief, mimi niko tizi.
Nakuelewa, naona unapiga urako, lakini sasa wanakuita hapo nje.
We, unaweza kuwa umegonga mtu na hiyo gari?
Hapana. Kuna mtu hapo anasema taa ya Mercedes yake iko chini. Na ni wewe wanakuita mwenye gari.
Hiyo Mercedes nikipaka hapo jana ilikuwa mbele yangu. Ni wewe umeigonga?
Ndio kwa maana unaitwa hapo nje.
Kwani huko unajua kuendesha gari na unachukua kifunguo hapa? Kwani mbona huku niambia hujui kuendesha gari?
Boss wanakuita.
Kuna mtu ameumia? Nakuuliza, kuna mtu ameumia?
Familia imepigiwa, lakini ni wewe wanakuita kwanza.
Familia nani imepigiwa?
Boss kuja nje.
Yaani unataka kuniambia huyo mtu ameumia mpaka hawezi ongea? Familia
Hata si kuongea.
Hizi ni nini? Hizi sasa ndio, hizi ndio sasa
wanauliza bei ya mochari.